Maghala ni maghala saba ambayo mzigo umewekwa ufuta katika hizi wilaya tatu, Ruangwa, Liwale na Nachingwea. Kwa nitasoma kila ghala la uzito wake na bei ya juu na bei ya chini kwa haraka. Ghala la kwanza ni ghala la EPZA, ilikuwa na jumla ya tani 745 na kilo 506, tani 745 na kilo 506. Bei ya juu ilikuwa ni 3352, 3352, na bei ya chini ilikuwa ni 3242, 3242. Ghala la pili, ghala la Export Trading, ilikuwa na jumla ya tani 645 na kilo 672, tani 645 na kilo 672. Bei ya juu ni 3352, 3352, na bei ya chini ni 3302, 3302. Kwa ghala la tatu, ghala la Hasani Yasini, ilikuwa na jumla ya tani 933 na kilo 83, tani 933 na kilo 83. Bei ya juu ilikuwa ni 3282, 3282, na bei ya chini ilikuwa ni 3042, 3042. Ghala la Lipande hapa wilayani Ruangwa ilikuwa na tani 1266 na kilo 505, tani 1266 na kilo 505. Bei ya juu ni 3350, 3350, na bei ya chini ilikuwa 3300, 3300. Ghala la tano Nachingwea, kwa ghala Nachingwea bei ya juu ni 3330 na bei ya chini ni 3292, 3292 ndio bei ya chini. Kwa ghala la sita, ghala Runali Cooperative, ilikuwa na jumla ya tani 1055 na kilo 305. Bei ya juu ilikuwa ni 3300, 3300, na bei ya chini ilikuwa ni 3222, 3222. Ghala la mwisho, ghala la saba, lilikuwa ni ghala la Umoja AMCOS, ilikuwa na jumla ya tani 2365 na kilo 783. Bei ya juu kupatikana kama ilivyokuwa mnafuatilia ni 3270, 3270, na bei ya chini ilikuwa ni 3200. Bei ya juu kupatikana ilikuwa ni 3352, 3352 ndio kwa bei ya juu kwa ujumla wote, na bei ya chini ni 3042, 3042. Hii ni kwa mzigo wote uliingia kwenye maghala yote saba, jumla ya tani 7976 na kilo 190.
3,000 na ngapi sijui na 300 na ngapi, unaona. Lakini kuna kitu kimoja mimi kinanishangaza. Leo unaweza ukaona bei zinapanda, unaona, ama zinashuka, alafu baadaye utakuja kuona bei zinafanyaje, zinapanda, unaona. Sasa vile vile wananchi wajaribu kutuonea huruma kwa kadiri tunavyokwenda, hiyo ni inaeleweka kabisa, ila wananchi tunakubali tufenyeje? Sababu kama kwa mfano kama mwenyekiti nimesikia sauti moja anasema hivi, mnavyoona hivi ufuta sie tunalima hapa tu, ufuta unalima mpaka nafikiri ametaja Msumbiji sijui, unaona, ndiyo inafanyika vile. Lakini vile vile afisa masoko ajitahidi kuelekeza na sisi wananchi tufaidike.
Msimu uliopita mlikuwa mnalalamika sana swala la kucheleweshewa malipo, kwa sasa likoje?
Asante sana, nashukuru kwa kunipa hivyo. Sasa hivi kuhusu na malipo nafikiri yanakwenda inavyotakiwa, sababu hauwezi ukakaa kwenye wiki 4, wiki 3, wiki 5 kabla hujapata. Kwa mfano kama hivi malipo yaliyofanyika leo, nafikiri kwenye wiki 2 tu, tena wiki 2 naweza nikasema kwenye wiki moja na kitu, nafikiri majina yamerudi.
Yangu Saidi Ali Mitela ni mkulima wa ufuta katika nkosi ya Matambalale.
Ndio, bei zimeonekana kushuka ukilinganisha na minada ya kwanza.
Bei zimeshuka kulingana na minada ya kwanza, lakini ilipofikia tunashukuru kwa minada ambaye tuliweza kuipokea na tumeipokea kwa mikono miwili. Hatuna matatizo na tumefurahi. Utawala wa Mama Samia kwa watoto tunashukuru sana. Mungu anjalie na aendelee kutuboresha wakulima. Asante.